Wajumbe viva! Nawashukuruni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa mkoa wetu wa Rukwa, Mheshimiwa Katibu, mjumbe wa baraza, katibu wa chama na viongozi wote ambao mko meza kuu, waheshimiwa sana wajumbe wa baraza la mkoa wa Rukwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Vijana shumata! Shumata! Safi sana. Mimi kwa bahati nzuri nimekuwa mwenyeji sana Rukwa, na sidhani hata kama kuna haja ya kujitambulisha kwa sababu naamini wengi tunafahamiana. Kuna ambaye anifahamu kweli? Hayupo? Labda katibu aliotoka Ruvuma. Naamini tunafahamiana, si ndio? Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika mkoa wa Rukwa nikiwa salama, lakini kuwaona na kuwakuta mkiwa mko vizuri, mko salama, mnapendeza na mna afya njema. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wenu pamoja na kamati yake ya utekelezaji kwa heshima walionipatia. Kwangu mimi hii ni heshima kwa sababu wabunge wa vijana tuko 10. Kwa kamati ya utekelezaji walikuwa wana sababu ya kumwita mwingine na si mimi.
Line in.
Lakini ninashukuru kwa heshima walionipatia kuona kwamba ninaweza kuja kuwa mgeni rasmi katika kikao chenu hiki cha baraza. Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Nashukuru pia kwa sababu Rukwa imekuwa kama nyumbani. Nimekuwa nikishirikiana na nyinyi kwenye ujenzi tangu wakati mnaanza mpaka wakati huu, na sidhani kama itakuwa ni mwisho. Tutaendelea kushirikiana kadri mtakavyokuwa mnajenga. Kwa hiyo milango iko wazi, msisite, karibuni sana. Mwenyekiti amezungumza mambo mengi sana, naamini tukiyafanyia kazi yatatusaidia sana sisi kama vijana. Na mimi nilitamani sana kuzungumza kidogo kuhusu sisi vijana, kwa sababu tunapokutana vijana lazima tuambiane ukweli, si ndio? Lazima tuambiane ukweli kama tunataka kweli kusaidiana, si ndio? Sisi vijana ni walinzi wa chama. Sisi vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Na sisi vijana kwenye nchi hii ndio tuko wengi, si ndio? Kwa maamuzi mengi yanaongozwa na vijana. Tukiamua sisi vijana kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, mambo yetu lazima yatakwenda vizuri, si ndio? Lakini sisi vijana kwa wingi wetu tusipoamua kufanya vizuri, mambo yanakwenda vibaya, si ndio? Tumekuwa na bahati sana, vijana wengi ni wachapakazi sana. Vijana wengi wanapenda kujituma sana. Na vijana wengi wana uchu ya mafanikio sana. Kila mmoja anatamani kuona anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, si ndio? Changamoto yetu sisi vijana ni moja tu, na ningependa sana sisi leo kama mkoa wa Rukwa, kama amevyozungumza mwenyekiti, tuanze msingi wa kuondoa hiyo changamoto. Changamoto yetu vijana, kila mmoja anakwenda yeye kama yeye. Tumeachana, hatuna ushirikiano, hatusemeani vizuri, tunapakana matope, tunachafuana vijana kwa vijana. Tutafika kweli? Hatuwezi kufika, si ndio? Kwenye kila mafanikio ya mtu huwa kuna mtu pembeni. Nitaulizwa leo kuhusu mtu fulani, siwezi jua, yawezekana mimi majibu yangu yatafanya mtu huyo atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Unamfahamu fulani, nitakavyomwongelea yule fulani, hata kama alikuwa apate jambo zuri, jambo zuri linapotea, si ndio? Aidha kwa kujua au kwa kuto kujua. Sisi ni viongozi wa chama, sisi ni vijana wa Chama cha Mapinduzi, na tuna imani kubwa sana na chama hiki. Kama kuna jambo ambalo tutalifanya na litatusaidia sisi vijana huko tunakokwenda, ni kushikamana, ni kupendana, ni kuwa wamoja na ni kusemeana.
Mwenyekiti, leo itakuwa aibu wewe mwenyekiti wa vijana unakaa miaka 5, unapomaliza uongozi wako huwezi kukaa kusema katika uongozi wangu vijana fulani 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 wamepata nafasi fulani. Ni swala la aibu na halitapendeza. Kuna nafasi nyingi ambazo zinatoka na nyingine huwa zinapita kwa vijana wa chama, ziko nyingi, ila inahitaji tu mtu wa kutusemea vijana. Bahati nzuri wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, mtu mkubwa sana mwenyekiti. Wewe kwa mkuu wa mkoa unaenda muda wowote. Kwa mkuu wa wilaya kijana wa kawaida anaweza asiingie, lakini wewe muda wowote unaenda. Kama kuna jambo ambalo tutajivunia sisi vijana wa mkoa wa Rukwa ni kuona tunaanza msingi wa mashikamano, msingi wa umoja na msingi wa kupendana. Tukipendana mambo mengi yatakwenda vizuri. Mimi nitamsemea vizuri kijana yoyote na yeye atanisemea vizuri. Na hata tunavyosema tunatakiwa tuwasaidie vijana, hatuwezi kusaidiana kama tutakuwa hatuna upendo. Na wakati mwenyekiti anaongea hapa habari za vijana, madiwani vijana, nikaona anamtolea mfano sana meya wetu. Lakini mbona meya wetu bado ni kijana sana?